Kwanza mimi namshukuru sana Rais. Mimi katika barua ile ambayo imetoka saa 9 alfajiri
Ipo hiyo moja hapo.
mkeka umetoka. Mi simo, mi sikuandikwa kwamba nimetenguliwa. Simo tu.
Oh.
Natafuta we, simo.
Ila nafasi yako ina mtu.
Maki niliamka usiku mi kufanya ibada,
Kuswali.
Mm.
kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Kazi hizi ngumu sana Oscar.
Ndio.
Ngumu sana. Naangalia mkeka umetoka, simo.
Haupo.
Nikasoma mara ya pili jina la kwanza mpaka la mwisho. Inawezekana jina langu sijaliona vizuri. Halimo.
Nini?
Nikasoma mara ya tatu.
Ila nafasi yako ina mtu.
Nikathibitisha nafasi yangu ina mtu. Sasa naangalia mimi nimeenda wapi? Sasa kwa sababu majina yalikuwa mengi. Sasa labda rais kuna mahala ameandika kwamba naelekea.
Ndio.
Kwa sababu wakati nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya, jina langu lilikuwa kuwa mkuu wa mkoa wakati wa awamu ya 5.
Ndio.
Jina langu lilikuwa la kwanza kutajwa. Halafu mitandao yote haikucapture ile video ya dakika zile sekunde za mwanzo. Baadaye wanasikia fulani kateuliwa, Daniel Chongolo kateuliwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni nilikokuwepo mimi. Kwa nikapata tabu sana kwamba mimi nimeenda wapi.
Kuna nini?
Baadaye ndio nikaruhusiwa kwamba zile sekunde za mwanzo rais alizokuwa anataja alianza na mimi.
Alianza na wewe.
Kwa hiyo nilipokuwa Msoma nikajua kwamba huenda na mimi nimewekwa mahali, lakini sikuwemo. Nikamwamsha wife, nikamwambia bwana vipi? Kashtuka sana. Mbona usiku? Nikamwambia bwana mkeka umetoka.
Umeona? Kumbe kalala.
Vipi? Nikamwambia simo. Haumo eh. Sasa cha kushangaza sana mke wangu aliniambia kwamba hilo ndio lililokushtua. Nikamwambia hii nashtuka kwa sababu simo. Na sielewi nimefanya nini.
Eh.
Akasema wewe lala, pumzika, mwachie Mungu.
Lakini hapo usingizi hauji.
Kwa hiyo mimi nilichofanya tu cha kwanza nikapiga rakaa mbili za kumshukuru Mungu kwamba bana hii kazi umenipa wewe kupitia rais na sasa umenipumzisha basi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikajipanga. Bahati nzuri nilikuwa tayari nimemwandikia barua rais ya kumuomba likizo kwa sababu nilikuwa sijapumzika miaka 3.
Oh.
Awamu ya 5 ile tulikuwa tunafanya kazi, ukiomba kwa likizo ya kupumzika bwana mkubwa hata jibu hakupi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ukipata siku mbili tatu kwenye Mei Mosi basi unaunganisha na mbili nyingine unajiba.
Unajiiba.
Kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana. Na barua ile nikajibiwa na waziri mwenye dhamana kwamba rais amekubali likizo yako itaanza kipindi hiki mpaka kipindi hiki.
Ndio.
Kipindi hiki.
Kwa na tiketi zangu mkononi za kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuona watoto na kila kitu. Ndio mkeka ukashuka.